Wewe Mungu akakuchagua wewe uweze kusimama katika nafasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo imetupasa kuweza kuenenda katika unyenyekevu ili tuweze kulitumikia kweli lililo kusudi la Mungu, ili tuweze kuyatimiza kweli yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema tumejitosheleza, au hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema tumekwisha kujua kila kitu. Lakini siku zote imetupasa kuenenda katika unyenyekevu, tukajikumbusha kwamba ili kuweza pia kuitika ule wito, kwa sababu kuna wito ambao muda mwingine unaitwa katika mazingira ambayo hukuweza kuyatarajia. Inakupasa uwe na unyenyekevu ili uweze kuitika ule wito ambao Mungu anakuita, ambao Mungu amekukusudia kwamba unitumikie katika nafasi hii. Kwa sababu kama tukikosa unyenyekevu ndani yetu, tutaona hata ule wito ambao Mungu anatuitia kama vile pengine ni kujishusha, kwa sababu yawezekana tunatamani tuwe watu fulani katika nafasi fulani, lakini Mungu anapokuita kuweza kufanya kitu kilicho kidogo, anakutaka yani, ili uweze kukubali lazima unyenyekee, kwamba hata kama mimi nilikuwa na juhudi kwamba nifike pale, hata kama mimi nilikuwa natamani niwe na wadhifa fulani, nilikuwa natamani nifike nafasi fulani, lakini kama yeye amekusudia mimi niweze kufanya hili, kama yeye amenikusudia mimi niweze kutumika katika nafasi hii, basi nitakuwa tayari kuweza kutumika. Na tukajikumbusha pia kwamba hata katika wito unaweza ukaitwa kwa namna tofauti. Unaweza ukaitwa Mungu akasema na wewe kupitia ndoto, akasema na wewe kupitia maono, akasema na wewe kupitia neno lake, pia akasema na wewe kupitia watu wengine ambao atawainua, watakuja kukuambia juu ya kitu gani ambacho unapaswa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati yawezekana mtu ambaye atamtumia Mungu ni mtu ambaye yawezekana hukuwahi kumtarajia, au ni mtu ambaye yawezekana wewe katika hali ya kawaida ulikuwa unamwona ni wa chini sana, au ulikuwa unamwona hana ile heshima kubwa sana, au hana jina kubwa sana kiasi kwamba yani hukutarajia kwamba Mungu anaweza akamtumia kwa ajili ya kusema na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo yote, bado inakupasa uweze kuupokea huo wito. Na wakati mwingine Mungu anaweza akakuita kwa kuachilia msukumo ndani yako. Kuna kazi ambayo unaweza ukaiona ni ndogo, lakini hiyo kazi ndiyo ambayo inaweza ikaokoa watu wengi, yawezekana kama Mungu ambavyo atakuwa amekusudia. Hadi nikatolea mfano kwamba kwa mfano Mungu anaweza akaachilia wito kama kila mmoja akisimama katika nafasi yake. Kuna mtu ambaye Mungu ameachilia wito kwamba kwa hali hii kila siku kabla ya ibada au kila siku za ibada akifika mahali hapa asafishe viti, afute viwe katika hali nzuri, yani mazingira yawe katika hali ambayo mtu anayekuja ibadani mwingine afurahie kuwepo mahali hapa. Kuna mtu ambaye ataweza kugeuka, ataweza kuziacha njia ambazo alikuwa anaenda tofauti na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kitu hiki ambacho umekifanya. Yawezekana wewe usipokee ushuhuda huo, yawezekana wewe usione manufaa kwa wakati huo, lakini tambua kwamba kama Mungu amekukusudia, kama Mungu ameachilia msukumo kwa ajili ya kufanya hicho kitu, usikidharau wala usione kama vile kwamba labda pengine hii kazi ambayo wanatakiwa kufanya ni watu wa chini sana, au ni watoto wadogo, au ni watu fulani tu. Hapana, lazima tuwe na kitu cha unyenyekevu. Lakini pia nikajikumbusha kwamba ili kuweza kutembea katika wito, kwa sababu ndani ya wito Mungu anatamani, Mungu anapotuonyesha njia kwamba njia ya kupita ni hii, hataki au hatarajii au hategemei au hakusudii kwamba katika ile njia akuache kwamba njia ni hii nenda, lakini Mungu anahitaji kuwa pamoja na sisi kwamba katika hiyo njia, najua hii ndiyo njia ya kuweza kufika mahali fulani, lakini hii njia mbele, njiani humo kuna mashimo, njiani humo kuna vikwazo mbalimbali. Yeye ndiye ambaye anatakiwa kuongozi kwamba sasa kanyaga hapa, Kanyaga hapo. Kwa maanake hata unapokuwa katika wito, ndio maana kuna watu wanaitwa, lakini katikati ya huo huo wito, ndio maana kama Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Manake haijalishi kwamba ni mafanikio ambayo Mungu aliweza kuyakusudia, lakini kwa sababu ya ule upumbavu, kwa sababu ameshindwa kuweza kutii kwamba katika haya mafanikio namna gani uweze kuenenda nayo, sababu hiyo hiyo anajikuta anaangukia katika mtego wa adui. Hivyo hivyo hata sisi katika wito ambao tunakuwa nao, unaweza ukawa ni wito ndani ya familia, unaweza ukawa ni wito katika jamii, unaweza ukawa ni wito katika kanisa, lakini kila nafasi, ndio maana neno la Mungu linasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Lakini anasema kwamba kila tunalolifanya tusifanye kama kwa wanadamu, hata kama tupo mahali fulani tunatumika, hata kama tumeitwa sehemu fulani, iwe ni katika jamii, sehemu popote pale, katika familia, usifanye kama vile unamfanyia mtu fulani. Hata kama ni kweli yupo mtu ambaye anakusimamia katika hiyo kazi, yupo mtu ambaye anakuongoza katika hiyo, usifanye kama unamfanyia yeye, lakini fanya kama kwa Bwana. Manake utafanya, hautatamani kuweza hautakusudia mabaya hata siku moja. Hautafanya kitu chochote kwa hila, kwa sababu unafanya, hufanyi tu kwa ajili ya yule mtu, unafanya ili uweze kumpendeza Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika siku ya leo natamani tuendelee kutafakari. Tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule wa 12. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Na watangulia kusoma Zaburi 2 mstari wa 9 hadi ule wa 12. Neno la Mungu linasema, utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia muadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa natamani tutafakari zaidi katika mstari wa 10, anasema kwamba na sasa enyi wafalme fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia muadibiwe. Katika hii mwadibio, katika tafsiri zingine za Biblia anazungumza habari ya kwamba muweze kupewa maelekezo, muweze kuelekezwa, manake muweze kuongozwa, pamoja na kwamba mmeweza kuitwa katika nafasi hiyo, pamoja na kwamba umeweza kuitika katika hiyo nafasi, au pamoja na kwamba umeshikilia mamlaka fulani, iwe ni katika familia, iwe ni katika jamii, iwe ni katika kanisa, au nafasi yoyote ile, mahali popote pale, hata watu wawili watatu wale wanaokufuata, wale ambao wanakuamini, wale ambao wanakusikiliza. Lakini anasema hata wewe, hata kama wale wamekuamini wanakusikiliza, ni kweli, lakini hata wewe uweze kuelekezwa. Tafsiri nyingine anasema uweze kuonywa, uweze kupewa onyo kwamba namna gani unatakiwa kuenenda, namna gani uwe na maelekezo. Kwa manake katika namna yoyote ile, hata katika huo wito ambao umeitwa, kwamba katika hiyo nafasi, ili uweze kuziona zile baraka ambazo Mungu aliweza kuzikusudia, manake uwe tayari kuweza kupokea maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama hautakuwa tayari kuweza kupokea maelekezo, manake hakutakuwa na hali ya unyenyekevu ndani yako, kwamba pamoja na hii nafasi nilionayo, ni kweli hapa nina uwezo wa kutamka kauli yoyote ile ikapitishwa, hakuna mtu yeyote yule atakayenipinga, nikiamua nimeamua, yameisha. Lakini Lazima utafute katika hayo, utafute kuweza kulijua lile lililo la Mungu, kwamba Mungu amekukusudia nini, Mungu anakutaka uweze kufanya nini kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kuna wakati unaweza ukawa na nguvu kiasi kwamba unajua kwamba mahali hapa nilipo, hata nikifanya chochote hakuna mtu anaweza akanipinga, hata nikifanya chochote hakuna mtu ambaye anaweza akanizuia. Lakini pamoja na hayo yote, natamani sana uweze kutafakari kwanza hata habari za maisha ya kwako, ili uone kwamba kwa kiasi gani imekupasa kuweza kunyenyekea mbele chini ya mkono wa Mungu, au kuweza kunyenyekea mbele za Mungu, kuweza kuona kuna sababu ya kutembea katika njia za Mungu. Hebu fikiria kwa maisha ambayo unaishi. Pengine unafikiria kwamba hata wale ambao wanakufa kwa ajali, wanakufa kwa magonjwa, wanakufa sijui wamefanywa kitu gani, wengine wanachanganyikiwa, wengine wanaharibikiwa, wengine wanashindwa kufanya chochote katika maisha. Yawezekana kuna wakati unafikiria pengine kwa sababu wale hawakuwa makini kuliko wewe. Lakini tambua kuna watu ambao wapo makini zaidi ya kwako. Yawezekana kuna watu ambao ni wazoefu hata kama ni kuvuka barabara kuliko wewe, lakini pamoja na hayo yote bado wanakufa kwenye ajali. Kuna mtu ambaye alikuwa amejikinga sana, amefanya kila linalowezekana kujikinga kuzidi wewe, lakini pamoja na hayo yote bado akajikuta ameangamia. Kuna mtu ambaye yawezekana alikuwa na bidii sana kufanya mema kuliko wewe, lakini ukafika wakati, ukafika majira ambayo hata yeye mwenyewe hajui imekuweje, akajikuta tu yani ameharibika, hakuna namna, hakuna kitu cha maana anachoweza kukifanya. Lakini wewe unaweza kufanya kitu kimoja, wewe unaweza kufanya kitu fulani, wewe unaweza ukatofautisha lipi linalofaa kulifanya na lipi halifai kulifanya. Usijione kama vile ni wewe peke yako, sio kwa uweza wako wala kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeona kuna watu wengi wengine ambao walijizindika kwa kila namna, walikunywa madawa na madawa wakaogeshwa kwa kila namna, lakini kuna wakati ulifika, pamoja na hayo yote, hata hiyo hiyo mizimu ya kwao ikawageuka na ikawaharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini? Kwa sababu hiyo, hata kwa kupitia hayo ya hao wengine, kwa nini tusijifunze tuone kumbe kuna sababu ya kuweza kulitumikia kusudi la Mungu? Tusifikirie kwamba ipo kesho ambayo nitafanya mema. Tusifikirie kwamba ipo kesho ambayo nitatumika vizuri. Tusijiangalie tu sisi, tutambue ya kwamba Mungu, kama ambavyo neno lake mahali pengine anasema kwamba mwenye kichache hatapungukiwa na mwenye kingi hatapungukiwa. Manake Mungu ukisimama katika haki ya kwake, Mungu ukisimama katika kweli ya kwake, hautaweza kuishiwa kabisa, hata kama mtakuwa katika wakati mgumu, hata kama utapita katika kipindi kigumu kiasi gani, Mungu anasema katika hayo yote hufanya njia ya kuweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuita mahali fulani, Mungu akikuita kwamba nahitaji uweze kufanya kitu fulani, hategemei kwamba mazingira yaliyopo ndiyo yakakutunze. Lazima uende kukifanya kile kitu ukimtambua kwamba aliyeniita ni Mungu, na yeye ndiye ambaye atakayenitunza, na yeye ndiye ambaye ili anitunze, lakini nahitaji kuweza kumsikiliza yeye, anahitaji mimi niweze kufanya kwa namna gani. Kama ambavyo unaenda hospitalini, wanakupa dawa, wanakuambia hizi dawa ukinywa kwa ugonjwa wako utaponya, kwa ugonjwa wako utapona ukiweza kutumia hizi dawa. Ile haipatii kibali kwamba uondoke na zile dawa ukazitumia unavyotaka. Ni lazima bado uweze kutulia na uweze kusikiliza. Atakwambia hizi dawa asubuhi utakunywa vidonge kadhaa, mchana utakunywa kiasi hiki, na jioni utakunywa kiasi hiki, siku ya pili itakuwaje, mpaka siku ya mwisho. Manake hayo maelekezo, pamoja na kwamba una dawa, lakini kama ukiyakosea yale maelekezo, uwe na uhakika hautapona. Kuna uwezekano pamoja na zile dawa, zile dawa ndizo zikakuua, au pamoja na zile dawa zisikusaidie kwa sababu umetumia tofauti na ambavyo inapaswa kuzitumia.
Hivyo hivyo hata katika wito ambao Mungu anatuita, tuweze kuadibiwa, tuweze kuelekezwa, tuweze kuwa wanyenyekevu kumsikiliza Mungu kwamba kweli umeniita katika hili, kweli umenipatia nafasi hii, ni katika familia, ukanipatia watoto, ukanipatia watu ambao wananizunguka, kweli ukanipatia kibali mahali pale, lakini je, unanitaka niweze kuenenda kwa namna gani? Unanitaka niweze kutembea katika njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuweze kuwa na moyo wa unyenyekevu na moyo wa usikivu ndani yetu. Ukiendelea mstari wa 11 anasema, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Mtumikieni Bwana kwa kicho. Kicho anazungumzia habari kwamba mtumikieni Bwana. Usimtumikie Bwana kwa sababu umemtumikia tu. Usimtumikie Bwana hata kama amekuita Mungu kwamba wewe na kuhitaji ukawe mhubiri, wewe na kuhitaji ukawe mtumishi wangu katika nafasi fulani, lakini bado katika kwenda kumtumikia neno lake linatusii au linatuasa kwamba tukaweze kumtumikia katika kicho cha Mungu, tukaweze kumtumikia katika hali ya unyenyekevu, tukaweze kumtumikia katika hali ya kujishusha, kwa sababu ile kwamba utambue kwamba kuna wakati unaweza ukamkosea Mungu kwa kufanya kazi ya Mungu. Yaani unaweza ukaenda tofauti na Mungu kwa sababu umefanya kazi ya Mungu tofauti na vile ambavyo ulipaswa kuweza kufanya, au mahali tofauti na pale ambapo ulipaswa kuweza kwenda kuifanya. Ukisoma habari za kina Paulo utaona anazungumza habari ya namna ambavyo mara nyingi alikuwa kila kitaka kwenda kufundisha mahali fulani, anatamani aende akahubiri mahali fulani, lakini anasema Roho Mtakatifu alituzuia, Roho Mtakatifu akatukataza. Manake kumbe pamoja na kwenda kuifanya kazi ya Mungu, angelazimisha kwenda kuifanya kazi ya Mungu kule, angekuwa hamtumikii Mungu ijapokuwa anafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu hiyo asingeweza kuipata ile neema ambayo Mungu aliweza kuikusudia, kwa sababu ameshindwa kuwa mnyenyekevu, ameshindwa kutumikia Mungu kwa kile kicho ambacho Mungu aliweza kukusudia au kiliweza kuhitajika kwa unyenyekevu, kwa adabu ile ambayo iliweza kuhitajika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati lazima ni sawa na ile kwamba ukimtuma hata mtoto kwamba labda kuna vitu vipo nje, kavitoe uvingize ndani. Lakini baada ya hapo, hata kama ameitikia wito kwamba kweli naenda kuvitoa kuvingiza ndani, lakini wewe unamwambia kaviweke kwenye chumba kile, yeye anavichukua anaviweka kwenye chumba kingine, yeye anavichukua anavitandaza sebleni. Ile kwamba ameifanya kazi ambayo ulimuitia, sidhani kama utapendezwa kwa sababu tu amefanya ile kazi au kwa sababu amevitoa nje amevingiza ndani. Lakini furaha yako ni kwamba unahitaji sio tu kazi ifanyike, lakini ifanyike kama vile ambavyo ulitaka ifanyike. Kwamba nimekwambia kweli, toa nje, ingiza ndani. Lazima kuulize kwamba nikiingiza ndani niviweke sehemu gani na kwa mpangilio upi. Hivyo hivyo hata mbele za Mungu. Mungu akikuita fanya kitu fulani au kukuita hata kukuweka katika nafasi fulani, lazima uweze kurudi kwa Mungu kwamba ni kweli nimeitika, ni kweli nimefika sehemu ya kazi ni hii. Je, niweze kuifanya kwa namna gani? Niweze kuifanya kwa utaratibu upi? Niweze kufanya kwa mpangilio upi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuonyesha unyenyekevu, hata kama akili yako inakwambia hata hawa walihitaji msaada, lakini Mungu akikwambia wale ndio ambao wanatakiwa kusaidiwa. Mungu ndiye ambaye, kwa sababu hata kama utahubiri sana, hata kama utaomba sana, hata kama utasaidia sana, ili ule msaada wa kwako au kazi ya kwako iwe na mafanikio, Mungu ni lazima asimame katikati. Kwa sababu hata ukaenda kwa mtu ukamfariji kwa maneno mengi, ukamwambia maneno mengi sana, lakini swala la kubadilisha moyo, Swala la kugeuza nia ya ndani ya mtu ni la Mungu mwenyewe. Ni la Mungu mwenyewe, ndiye ambaye anajua kwamba huyu mtu naweza kwa namna gani nikaweza kumgeuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tuone kuna sababu hata kuja kwetu mahali hapa. Yaani usione kama vile ni kitu ambacho ni cha kawaida. Usifike ili mradi umefika, lakini fika ukitamani kuweza kupokea kitu kipya. Fika ukitamani kuweza kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nina uhakika ya kwamba lazima kila siku inayoenda kwa Mungu, kila siku lazima kuna hatua ambayo Mungu atakuvusha. Yawezekana kuna wakati hautaona katika namna ya kawaida, hautaona matokeo yake kwa ghafla, lakini kuna kitu ambacho kinapandikizwa ndani yako. Kuna kitu ambacho kinaendelea kukua taratibu ndani yako, kwamba siku kwa siku kinaongezeka, kinaongezeka, na baadaye ndipo ambapo nakuja kuona yale matokeo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote hayo tukitembea, tukiitika wito wa Mungu katika nafasi ambayo anatuitia, lakini neno kama ambavyo linatukumbusha siku ya leo kwamba tukubali na tuwe tayari kuweza kusikiliza maelekezo ya Mungu. Iwe ni kulea watoto, lazima tuweze kujua Mungu anataka tuwalee kwa namna gani. Na kila mtoto na kila mtu ambaye Mungu anamleta katika maisha ya kwako anahitaji ufanye kitu cha kipekee. Uweze ukafanya tu kwamba kwa sababu niliwahi kumfanyia yule kitu hiki kikamsaidia, kwa hiyo hata huyu nimfanyie hiki hiki. Yawezekana Mungu huyu amemtenga kwa ajili ya kazi tofauti na anamhitaji uweze kumfanyia kitu cha tofauti ambacho ndicho ambacho kinamvusha. Ndio maana neno lile lile moja linahubiriwa, mmoja anaokoka na mwingine bado hataki kuokoka, mmoja anabadilika na mwingine hataki kubadilika, lakini bado neno ambalo amelisikia ni lile lile, na adhabu ile ile inaweza ikatolewa kwa watu, lakini mmoja akaacha lile kosa lilokuwa analifanya akageuka, lakini mwingine asigeuke. Kwa hiyo ili uweze kujua na kuweza kumpendeza Mungu na kuweza kuona zile baraka kweli ambazo Mungu alizikusudia kwa ajili ya kwako na ile neema ambayo Mungu aliweza kuiweka kwa ajili yako iweze kuonekana na kuleta matunda, ni lazima tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Ni lazima tuwe wasikivu mbele za Mungu. Ile kwamba umejua vitu vingi haina maana kwamba vitu vyote lazima uviseme. Mungu anaweza akakufunulia mambo mengi sana, lakini yeye namna gani ya kuweza kuyawasilisha, namna gani ya kuweza kusema na watu, namna gani ya kuweza, wakati gani na namna gani, yeye ndiye ambaye anajua. Yawezekana kuna jambo akakufunulia saizi, lakini anataka uje uliseme mwakani, lakini amekuwekea akiba kwamba uendelee kulitafakari na kulifafanua zaidi na kulielewa zaidi. Kwa hiyo katika yote lazima tuweze kuwa wanyenyekevu kama kweli tunataka tuweze kuona baraka za Mungu, iwe ni katika kazi za kwetu, iwe katika familia, iwe katika maisha ya kwetu, mahali popote pale tunapokuwa, na ili tuweze kuwa baraka hata kwa wengine, lazima kitu cha kwanza tuweze kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema shikeni yaliyo bora. Hapa katika mstari wa 12 anasema shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani. Hapa anaendelea kuzungumza habari katika tafsiri zingine anasema shikeni mafundisho au pokeeni mafundisho, pokeeni maarifa mbalimbali ambayo yataweza kuwasaidia. Anasema asije akafanya hasira, kwa sababu bila maarifa tunajikuta tunaenenda vile ambavyo haikutupasa. Bila kupokea maarifa, bila kupokea mafundisho, tunajikuta tukitumika, tunatumika ili mradi tumetumika. Tukifanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu ili mradi tumefanya. Eti kwa sababu tumezoea sehemu fulani tulitumika hivi, sehemu fulani niliona wamefanya hivi wakafanikiwa. Lakini ni kweli Mungu una uhakika anataka ufanye hivyo? Ndio maana kuna wakati hata katika maandiko matakatifu Mungu ukisoma katika Hata katika Biblia utaona hata baada ya Torati kuandikwa, sheria nyingi kuandikwa, kila kitu kimeandikwa, namna gani natakiwa kuishi yameandikwa yote, lakini bado utaona tena watumishi wa Mungu huku mbele bado anasema neno la Mungu likanijia. Maanake kuna neno la wakati, sio yote yale ambayo yameandikwa kwamba yote uyatumie kwa pupa, lakini kuna neno ambalo Mungu anakuachilia kwa wakati fulani, ndilo ambalo anakutaka uweze kulitumia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote lazima tutambue ya kwamba katika nafasi ambayo Mungu anakuitia, yawezekana ni nyumbani, ni mahali pa kazi, kuna kitu ambacho yawezekana Mungu anakusukuma kila siku uweze kukifanya. Usikione kama vile hakifai au ni kidogo sana. Yawezekana ni swala tu la kufanya usafi eneo la kazi. Yaani usifanye kwa ajili ya kumkomoa mwingine au usifanye kwa ajili ya kujishindanisha, lakini fanya kwa ajili ya Bwana. Hata kwa kuangalia matendo yako, kuna mtu ambaye atapona, kuna mtu ambaye ataokolewa kwa kuangalia kile kitu ambacho nakifanya. Kila jambo ambalo Mungu analiachilia, basi ujue ana kusudi la kwake, kuna kitu ambacho amekusudia.